Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumerejea salama nyumbani hii leo baada ya jana kupata ushindi mzuri, ushindi mnono, ushindi wa kwanza mkubwa kwenye ligi ya Tanzania msimu huu na ushindi wa kwanza mkubwa mzuri kwenye ligi ya Tanzania. 3-1 si jambo dogo ugenini, ilikuwa ni muhimu na lazima kupata ushindi ule kwa ajili ya kuwakumbusha wanasimba ya kwamba sisi ni Simba na tuna uwezo wa kupata ushindi katika uwanja wowote. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na hofu kubwa kwa wanasimba kwamba timu inakuwa haipati matokeo mazuri hasa katika viwanja vya mikoani. Mara nyingi tumekuwa tukipata bao moja ama saa nyingine tukiambulia sare na wakati mwingine kufungwa kabisa. Lakini mechi ya jana ilikuwa ni muhimu kuwakumbusha wanasimba kwamba popote pale Simba ina uwezo wa kupata ushindi. Ushirika Moshi jana imewaka moto, goli 3-1 safi kabisa. Tumefurahi kama wanasimba. Tumerejea hii leo moja kwa moja, manake tunaingia kwenye maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coastal Union. Ni mechi nyingine ngumu ya ligi kuu ya Tanzania. Coastal tunafahamu ubora wao na jana wametoka kudhulumiwa, wana hasira kali. Kwa hiyo tutakutana nao pale Mkwakwani Tanga wakiwa na jazba kweli kweli, lakini ubora utakwenda kuamua matokeo.
Pengine ulikuwa mchezo wa aina gani? Kwa sababu umeandika kwamba ilikuwa ni mechi ya World Cup.
Ya, ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya kivutio cha utalii. Unajua Moshi kule na kule ukanda kaskazini watalii ni wengi. Sasa ilikuwa ni mechi kwa ajili ya kuonesha wale watalii ya kwamba Simba Sports inapatikana Tanzania. Kwa hiyo ule ndo mpira wetu Simba Sports Club tumejenga kwa muda mrefu, na kila ambaye anakuja ndani ya Simba anapaswa kucheza mpira wa namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa kwenye maisha yetu ya kawaida as a Simba Sports Club. Pasi nyingi, chenga nyingi, dribbling za kisasa, macross ya maana, mtu anafinywa, anataka kuvunjika nyonga, anafunga. Yani ndio mpira wetu Simba Sports Club. Kwa hiyo msishangae.
Moses Phiri goli 8 michezo 14. Unamwongeleaje?
Top scorer wa msimu huu Moses Phiri, insha Allah, na Chama atakuwa mchezaji aliyetoa assist nyingi msimu huu insha Allah. Kwa hiyo yes.
Anakabiliana na Ayub na Lianga wa Azam FC.
Sawa, wengine waga ni zimamoto tu, ni nguvu ya soda. Kuna muda utakata, alafu mfalme anasalia kuwa mmoja tu. Kwenye assist ni mwamba Clatous Chota Chama, kwenye top scorer huku Moses Magori Phiri General.
Inasemekana kwamba baada ya CEO kusema kwamba kutafanyika mabadiliko makubwa kwenye kikosi kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa, wachezaji wameanza kujituma. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Wachezaji wa Simba wanajituma kila siku kwa sababu ni jukumu lao na wapo kazini. Kwa hiyo kila siku wanajituma, sio kwa sababu ya hiyo kauli.
Tutegemee kuiona Simba ikiendeleza ubabe wake katika michezo ya ugenini dhidi ya Coastal Union pale Tanga.
Yes, na hayo ndiyo malengo yetu. Hatutaki Simba iwe kama homa ya vipindi. Hatutaki Simba iwe kama umeme wa TANESCO, leo upo kesho upo. Tunataka Simba iwe na consistency. Mpira ambao tumecheza jana ushirika huo tukacheze Mkwakwani Tanga. Kila siku tuwe na kiwango kile kile cha kuvutia, na ikiwezekana kiwango kiwe kinapanda zaidi. Sio leo umecheza bora kesho umeshuka, inakuwa haipendezi na inakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi naamini kwa mchezo ambao tumecheza jana pale ushirika ndio huo huo ama zaidi ya huo tunakwenda kucheza pale Mkwakwani Tanga.
Semaji ulipotea kidogo, zungumza na mashabiki wa Simba katika mechi zenu zote za ugenini.
Nilipotea?
Ulikuwa huonekani semaji.
Ulikuja ofisini ukanikosa?
Semaji nikikumbuka ya Singida ulikuwa Uko KC, simu hazipatikani.
Ulikula nyoya.
Umekuja nyumbani kwangu umenikosa.
Nyumbani semaji.
Neno moja kwa mashabiki.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba. Katika michezo zote za mikoani.
Anasingizia huyu.
Semaji, simu zilikuwa haziiti.
Kama ziti maana yake hujapiga.
Wewe semaji, simu haipatikani, Ahmed Ally haipatikani mjini.
Unajua mimi ni msemaji wa timu kubwa.
Unaona sasa?
Moja, msemaji la CAF. Kwa hiyo kuna nyakati tunakuwa adimu kidogo. Uwezi sasa kulinganisha mimi na visemaji vingine vya timu ndogo ndogo.
Watu wa
Posti uko kwenye maji.
Watu wewe wabonge, watu wanakumisi kidogo.
Semaji, ulikuwa habari gani? Unaposti uko kwenye maji, semaji gani? Kwako kwa.
Sasa tunatembea bana, Simba tukonge.
Semaji.
Yote kwa yote bana, mimi ni waambie tu wana Simba ya kwamba tumemaliza la Moshi, tumemaliza la Polisi Tanzania. Tumepata ushindi mnono bao 3-1 safi, na sasa akili yetu kubwa tunaielekeza Mkwakwani Tanga. Nahitaji kwenda kupata ushindi pale Mkwakwani Tanga, lakini ushindi hauwezi kupatikana pasina kuunganisha nguvu wana Simba. Nguvu ambayo tumeunganisha tukapata ushindi pale ushirika Moshi, ndiyo hiyo hiyo tunapaswa kuiunganisha kupata ushindi pale Mkwakwani Tanga. Lazima tuambiane ukweli ya kwamba ni mechi ngumu sana.
Kucheza na wagosi wa kaya Coastal Union ni mechi ngumu kweli kweli, na kama haitoshi nyinyi wenyewe mwaona jana hasira zao, wamedhulumiwa pale mchana kwa upe, wamechezeshwa dakika 200.
Tena.
Yes, kwa hiyo watakuja na hasira kweli kweli wakihitaji kulipa kisasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kushikamana, wana Simba wa Tanga, wana Simba wa Moshi, wana Simba wa Tanzania kwa ujumla, kushikamana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwadhibiti Coastal Union na tunapata ushindi. Na uzuri tunakwenda Tanga tukiwa na Pep Guardiola, Juma Mgunda amepazoea mkoa wa Tanga, atatusaidia pa kupita na hatimaye lengo lifikiwe la kuchukua alama tatu insha Allah.
Amepazoea mkoa.
Tukushukuru na pole na majukumu.
Asante sana.